Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, leo tuko katika maudhui ambayo tutaizungumzia. Maudhui hii ina wagusa wengi sana katika Uislamu, maudhui kusherekea mwaka mpya. Waislamu wengi kama hizi za karibuni waiga kuwafata waliokuwa sio Waislamu, Manasara, kusherekea siku hii ya kuingia mwaka mpya, basi utawakuta wao wanajifananisha kama walivyo hao Mayahudi, nguo nzuri na husherekea na hutoka pamoja na familia zao. Katika Uislamu imekaaje? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema na kutahadharisha katika Sunan Abu Daud, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tashabbaha biqaumin huwa minhum, atakayejifananisha na watu basi huyo ni katika hao waliojifananisha na maana, atakayejifananisha na Manasara basi mtu huyo atakuwa ni miongoni mwa Manasara, atakayejifananisha na Mayahudi basi mtu huyo atakuwa ni Myahudi. Uislamu unasherekeaje siku kama hii ya leo ambao wanasherekea Manasara ambao ni Wakristo, alihali Waislamu wenzetu kule Gaza wanakufa na kuangamizwa na Mayahudi hawa hawa ambao nyinyi mnasherekea pamoja nao au ambao mnashirikiana katika sherehe zao. Hawa hawa Mayahudi ambao wanatuulia ndugu zetu waliopo Gaza, kuwaua na kuwamwaga damu kila siku na kila sekunde inayotembea, huwadhulumu. Kama kipindi hichi cha baridi, watoto wengi wanakufa na angamia kutokana na baridi ambayo inaendelea katika mamtika ya Gaza. Basi ndugu zetu Waislamu, hii ni fursa sisi kukaa kuwaombea ndugu zetu waliopo Gaza, na sio ndo fursa sisi ya kukaa ili kushirikiana na Mayahudi na Manasara katika sherehe zao. Ndugu zangu Waislamu, tuachane na kufuata mambo ambayo Uislamu unakataza, mambo ambayo mtu humtoa katika Uislamu na kumuingiza katika dini ambayo sio kuwa yake, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kwamba leo tayari nishatimizishieni dini yenu, natimizishieni neema zangu na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini yenu. Kwa maana Uislamu sisi turidhike na hichi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichotujalia na alichotupangia katika Uislamu wetu, bali tusitoke katika Uislamu na kufata mila za Kiyahudi na Kimanasara insha Allah. Kwa hilo nadhani ujumbe umefika kwa Waislamu wote kwa ujumla, epushe na kujifananisha na wasiokuwa Waislamu insha Allah. Kwa hayo machache, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.